Mpaka mijadala imefika kwenye maredio ni Simba na Yanga. Chanzo kikubwa ni siku ya tarehe 7 Simba kuzuiliwa kufanya mazoezi uwanja Benjamin Mkapa na wahuni, ndio chanzo. Leo hoja hii imekuja mpaka kwenye vyombo vya habari, mpaka kila mtu analizungumzia, mpaka nyie mnatuhoji sie kila siku. Chanzo ni nini? Chanzo, kuna wahuni walizuia msafara klabu ya Simba usiingie kufanya mazoezi. Hadi hawa wazee ambao wanajiita ni wazee hata kama ni vijana wamejitokeza baada ya Simba kuzuiliwa pale, wakagoma wachezi mechi.
Chanzo kilikuwa pale.
Lakini kabla ya tukio hili, miaka 4 nyuma, Amiri Jeshi Mkuu wa nchi Samia Hassan aliiomba anaenda kuzindua kitabu cha rais mstaafu wa Tanzania Mzee Ruksa, ambaye utawala wake ulikuwa kila Mtanzania kaufurahikia mpaka akasema mzee wa Ruksa. Hamna Mtanzania ambaye alikuwa ana akili timamu kwenye utawala wa Ali Hassan Mwinyi marhum, sio vizuri kumtaja, akasema yeye hakuwa na mafanikio katika utawala ule. Rais wa nchi wa sasa hivi aliomba mechi isogezwe mbele lisali moja, azindue kitabu cha rais mpendwa ambaye tulikuwa tunampenda Watanzania wote kwa vitu walivyovifanya katika utawala wake wa miaka 10. Akazindue kitabu cha historia yake. Kaomba lisali moja. Kauli ya rais ni amri.
Kauli ya rais
Ni amri. Hawa wazee ambao leo wanajifanya ni wazee wana uchungu, kwa nini hawakupewa pointi 3 za mezani? Kipindi kile walikuwa bado wazee wala sio vijana.
alikuwa
Bado wazee kama hivi wala sio vijana. Walitoa tamko lolote?
juu ya ile swala linaendelea.
Simba wakwenda uwanjani?
Wote mlienda, lakini
Waamuzi hawakwenda uwanjani?
kuwepo
Muda ambao ulipangwa baada ya Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu Rais wa nchi kuomba mechi ichezwe, Simba walienda, shirikisho walienda, waamuzi walienda, kamishna wa mchezo alikuwepo uwanjani. Timu zimefanya warm up, Simba timu imekaguliwa, zimesubiriwa dakika 15 20, mechi imemalizwa. Katika hao wazee walioongea leo, kipindi kile walikuwa vijana, walikuwa wazee?
walikuwa na umri huo,
Waliwasema lolote viongozi wao hawakuwasema lolote?
walitulia,
Bodi ya ligi ambao ndio baba wa mpira kasema mechi hii kutokana na uvunjishwaji wa amani. Nimemsikia mchambuzi mmoja kijana mdogo yuko clown anaitwa Ndohansi, anasema watuoneshe ushahidi, kuna sehemu gani kuna mtu wote kaumizwa. Kabla ya kuumizwa kuna viashiria vya vurugu. Ukifanya kiashiria kisheria unahukumiwa.
kiashiria tu
Kiashiria tu. Leo nenda Kariakoo kwenye mkusanyiko wa watu, tengeneza bomu la mafuta ya taa, baki nalo pale mkononi, alafu kaa katikati ya watu, alafu fanya kama unaliwasha. Ukikamatwa unaenda jela. Umeashiria kuhatarisha maisha ya watu.
ndio kama kile kilichofanyika.
Wachezaji wetu wamehatarishiwa maisha yao kwa kupigwa basi lao kwa mikono na visu sui na mawe na mapanga. Basi letu wachezaji wetu kwa sababu ilikuwa giza, huwezi kujua mtu silaha alobeba.
Mapanga yalikuwepo pale sasa.
Huo ndio ukweli. Watu wamekaa nyumbani hawakuona tukio, lakini tukio lile limefanyika, wachezaji wetu wamehatarishwa maisha. Mule ndani ya basi kuna wachezaji wengine sio wa Tanzania, labda Mohamed Hussein atajua kwa sababu amekulia Uswahilini. Kuna watu mule ndani akina Debora Fernandes, akina Fabrice Ngoma, wakina Pimpin Kamara, kwao hawajazoea hivyo vitu, wataona tumevamiwa na majambazi. Si ndio hivyo? Wamekuwa na hali ambayo hawana amani. Wamekaa kwenye basi zaidi ya masaa 4 au 3. Chini kuna wahuni ambao hawana uniform za aina yote kuashiria kama hao ni askari. Viongozi wetu kwa busara na hekima wamekaa chini, hawakutangaza kwa maneno ya mmoja mmoja kama jinsi walivyotumwa hawa wanaotumwa sasa waongee, mara leo kaongea huyu kaongea huyu. Viongozi wetu baada ya pale walikaa kikao cha bodi wakatoa msimamo wao, hatuchezi mechi kwa sababu ya 1 2 3.
Wakapeleka kwenye baba wa mpira shirikisho, bodi ya ligi kakaa chini ikatoa amri kwa maelekezo ya Simba. Tena ile barua inaeleza vizuri sana ya Simba na ya TFF kwamba kuna kosa 1 2 3, kuna kosa 1 2 3 4. Pitieni zile barua ambazo zilizoandikwa na Simba na bodi ya ligi.
Wazee hawapitie.
Kuna sababu wapitie kabla hawajaenda kusema hatucheji. Sio waseme hatucheji tu, hatucheji. Hatucheji peke yake haisaidii nini, hatucheji nini? Sio hatucheji, wapitie katiba zao na wapitie ile barua ambayo imeandikwa na baba wa mpira bodi ya ligi na ambayo imeandikwa ya malalamiko ya viongozi wa klabu ya Simba, wapitie ndo waseme hatucheji.
Na leo amethibitisha wazee kuwa kesi ipo kasi rasmi, amethibitisha wazee.
Sisi tunawaunga mkono kila watakachokifanya, kwa sababu mwenye kilanga hapewi pole. Hilo ndo neno la sisi watu wa Simba, mwenye kilanga hapewi pole.
Mwenye kilanga
Acha kikawakute, afu baadaye na ndo watajua. Toka iundwe klabu yao hawajawahi kushinda kesi hata ya kuku. Tena hasa uko kasi wanapoenda. Bora hapa shirikisho kuna hekima zinatumika kama anavyosema mzee wangu Mguto. Kuna muda lazima utumike hekima. Kwa hekima ndio maana kesi za hapa wanashinda. Toka waanze kwenda huko wanapoenda hawajawahi kushinda kesi hata moja.
huko
Na wazee wakiwepo kule hamna hatucheji, kule watu wanafuata sheria na taratibu na kanuni. Sasa kama wameenda huko, si tunawatakia kila laheri na tuwatakie tu mafanikio mema katika hili, lakini tuwaambie mwenye kilanga apewi pole.
mafanikio si ndio kuchukua alama tatu.
Hawezi kuchukua alama tatu, hamna sheria hiyo. Hakuna sheria hiyo. Kitakachowakuta mwenye kilanga apewi pole. Ili neno tu tunalirudia sana na watalaumiana. Walikuwa na mikataba. Katika mikataba hiyo mmojawapo wa Yusuf Kagoma, mwamba kweli kweli. Wamecheza nayo mpaka Baikoko. Sasa tumekuta, sasa tumekucha. Baikoko kabisa wamecheza vijana wa kiume wanakata viuno, wana mikataba. Mwisho wa siku
Imekufa.
Kagoma yuko wapi?
Uko kwenu.
Leo wameenda kwenye baba wa mpira CAF, ambako ndo kuna chombo cha haki CAS. Siku ya Kagoma walibeba mikataba mikononi. Mwisho wa siku sisi wamefeli. Kule wanaenda, kitakachowakuta mwenye kilanga apewi pole. Yes. Nashukuru sana.